Familia moja katika kaunti ya Kiambu imeamua kushtaki usimamizi wa chumba cha maiti cha chuo kikuu cha Kenyatta pamoja na idara ya upelelezi katika kaunti hiyo kwa sababu ya kutoweka kwa viungo muhimu vya mwili wa mpendwa wao aliyefariki mwezi uliopita. Mazishi ya marehemu Peter Macharia yamesitishwa hadi pale kiini cha kifo chake kitakapotambuliwa.
Usiku wa kuamkia tarehe 19 mwezi Juni mwaka huu katika kijiji cha Getamayo, kaunti ya Kiambu, mwili wa Peter Macharia ulipatikana ukiwa unaning'inia katika ngazi za nyumba yake.
Alikuwa amekanyanga chini na miguu zake mbili hivi kama amesquat, lakini sijui mkono ilikuwa imeenda hivi na kunjanishwa na shati hivi.
Mbali na hayo, katika ngazi hizi kuliripotiwa kupatikana chupa chenye kemikali inayodaiwa kuwa sumu. Upasuaji wa kwanza uliofanyika tarehe 21 mwezi Juni katika chumba cha kuhifadhia maiti cha chuo kikuu cha Kenyatta ukifichua kuwa mbali na vidonda vilivyo shingoni, alikuwa na kemikali tumboni.
Tulitaka kujua, nilienda kwa nyumba yake nikagojea hiyo bibi yake ndio aweze kunielezea what happened. Nikamgoja kwa muda hakuja, hakurespond. Ndio familia tukiwa kama familia tukaona kama kuna foul play.
Wakati huo mkewe Esther Wamboi anasemekana kutosheka na matokeo ya upasuaji huo na kuanza shughuli za mazishi. Hata hivyo, familia yake ikafika mahakamani na kusitisha mazishi ya Macharia. Mahakama ikaamuru upasuaji wa pili kufanyika na hapo ndipo hitilafu zilizuka. Huku upasuaji wa kwanza ukiashiria kuwa marehemu aliaga baada ya kuning'inia na kukosa hewa, ule wa pili haukuwa na kiini cha kifo, kwani kifupa cha koo kijulikanacho kama hyoid bone pamoja na misuli inayokizingira hazikuwepo.
You cannot then conclusively make a postmortem report without having seen those structures. Why do we say that? Because you have hanging, which you can see, but supposing there is strangulation as well.
Familia ikitilia shaka mkewe kuonekana kuridhika na sababu zilizotolewa na upasuaji wa kwanza kuwa Macharia alijitia kitanzi. Swali lingine linalokosa jibu kuambatana na familia ya Macharia ni iweje mkewe akawaamsha majirani walioko mbali ilhali familia yake inaishi mita 3 tu kutoka nyumbani kwao.
Sasa hakuna mtu alijua nini iliendelea. Baadaye tu ndio mzazi aliamka saa 7 usiku akapata watu wamejaa kwa nyumba, kwa compound.
Akizungumza na Citizen Nipashe kwa njia ya simu, mjane wa Macharia Esther Wamboi alifichua kuwa baada ya kunyimwa fursa ya kumzika mumewe, alihofia maisha yake na kutoweka, akidai kuwa wakwe zake walijaribu kumshambulia. Familia hiyo sasa imefika mahakamani kushtaki hifadhi ya maiti ya chuo kikuu cha Kenyatta, mkewe marehemu pamoja na idara ya upelelezi.
So that they can tell us at what point were they detached from the body, why, and where are they. So we are to go back to court for the parties to tell us the whereabouts of the both parties. And immediately they tell us where they are, we will conduct the third postmortem.
Kulingana na familia hii, marehemu atazikwa tu ukweli ukibainika kuhusu kifo chake. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.